Tokea Arusha, kaskazini mwa Tanzania, mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas, na hapa tulipo ni kwenye hoteli yenye hadhi ya nyota 4 ya Kondo Hotel, juu kabisa hapa gorofani, katika muonekano ule ule wa meli juu kabisa, tunaweza kusema kwenye eneo ambalo unaweza ukautazama mji wa Arusha ama jiji la Arusha kwa urahisi zaidi. Niko na Nabii Utukufu kwa Bwana, mwana wa Pastor Ezekiel, na hii ni The Big Interview. Kikubwa ambacho tunazungumzia kwenye interview hii kubwa zaidi ni ujio wa Pastor Ezekiel katika mkoa wa Kilimanjaro nchini Tanzania. Imekuwa ni ziara yake ya kwanza ya utumishi kwa mwaka 2025. Kwa nini imekuwa Tanzania? Kwa nini imekuwa Kilimanjaro? Majibu anayo yeye, lakini pia anayo mwakilishi wake ambaye anaandaa mkutano huo katika nchi hii ya Tanzania, mtumishi wa Mungu Nabii Utukufu kwa Bwana. Watu wangependa kufahamu haya.
Naam. Kwanza kabisa tunawashukuru Mungu kwa mkutano huo. Imekuwa mkutano huo wa kwanza kufanyika nchini kwetu Tanzania kutoka kwa mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel, na mwanzoni kabisa mwa mwaka, kwa sababu Mungu amemtuma Tanzania, Mungu amemtuma mkoa wa Kilimanjaro, na ni mkutano utakaokuwa wa tofauti kwa sababu alikuwa kwamba mwezi wa tatu wafanye mkutano kule barani Ulaya, lakini Mungu akamwambia hapana, lazima mkutano wa kwanza uanzie Tanzania na Tanzania ianzie mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo ukiangalia mkutano huu mimi nauangalia kwa jicho la tofauti, kwa sababu moja ni mkutano ambao una maelekezo ya Mungu, tofauti na vile kanisa huwa likipanga kufanya mkutano mahali fulani hivi na vile, lakini hii imekuwa ni tofauti kidogo, kwamba ni maagizo aliyoyapata kwa Mungu kwamba mkutano huu ufanyikie Kilimanjaro. Na kitu kilichoko kwenye mkutano huu upande wa Kilimanjaro zaidi sana ni uponyaji, kwa sababu kwa mujibu wa kile ambacho alinieleza, Mungu alimuonyesha watu wengi sana wakienda kupona kwenye huo mkutano wa Kilimanjaro hapa nchini kwetu Tanzania. Kwa hiyo mkutano huu itakuwa ni mkutano wa kuombea taifa letu la Tanzania kuelekea uchaguzi 2025, kuombea amani ya nchi na kadhalika, kuombea viongozi mbalimbali wa taifa hili na haswa akiwemo pia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye Mungu amempa neema kwa kipindi hichi kabla ya uchaguzi kuongoza nchi. Sasa lakini package kubwa iliyoko hapo ndani ni uponyaji. Naam.
Pakeji kubwa iliyopo hapo ni uponyaji. Tumezoea mikutano mingi inaandaliwa kwa muda wa siku 5, kwamba huduma ya mkutano yenyewe itachukua siku 5, lakini hizi ni siku 3. Tafsiri yake ni nini?
Naam, tafsiri yake ni kwamba Mungu amempa maagizo ya siku tatu. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba agizo ambalo amekuwa nalo trip hii ni la siku tatu. Ni kweli miaka kadhaa mfululizo tumefanya mikutano ambayo ni siku tano. Inaanza Jumatano mpaka siku ya Jumapili. Lakini huu umekuwa tofauti kwamba inaanza siku ya Ijumaa inamalizika siku ya Jumapili. Kwa hiyo ni siku tatu. Siku tatu ambazo watu wakizitumia vizuri ndani ya taifa hili la Tanzania na kutoka mataifa mengine, kwa sababu pia tuna watu wanatoka mataifa mbalimbali kuja kwenye mkutano huu kutokana na umaarufu na ukubwa wa jina la mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel, kutokana na ile kazi kubwa ambayo Mungu amekuwa akimtumia kuifanya ulimwengu mzima, watu kupona, watu kufunguliwa, hata watu ambao pengine hawakutazamiwa tena kama wanaweza kuishi, wanapokutana na huduma hii ya mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel wanapata kuishi tena. Kwa hiyo mkutano umekuwa tofauti namna hiyo kwamba ni siku tatu na ni siku tatu za uponyaji na ukombozi kwa watu wote. Ni namna gani tu ambavyo mtu anaweza akatumia hizo siku tatu basi ambazo kibinadamu tunaziona ni chache kutokana na ukubwa wa huduma ile, lakini mtu anaweza akatumia zikamsaidia na zikabadilisha maisha ya mtu. Kwa nini? Kwa sababu sekunde moja kwa Mungu, dakika moja kwa Mungu ina uwezo wa kufanya mambo makubwa sana. Fikiri kwamba mbingu na nchi na dunia yote tunayoiona Mungu aliumba kwa siku sita peke yake mpaka kumuumba mwanadamu. Kwa hiyo inamaanisha kwa siku tatu Mungu atafanya kazi kubwa zaidi. Yesu Kristo alitumia siku tatu tu tangu msalaba na kufufuka, na ulimwengu mzima sasa una uwezo wa kupata wokovu kupitia Yesu Kristo. Kwa hiyo hata watu wakitumia hizi siku tatu inaweza badilisha maisha yao kabisa.
Kuna watu wanamsikia tu Pastor Ezekiel, kuna watu labda wanamtazama kupitia mahubiri yake, hawamfahamu vizuri. Kwa dakika moja, Pastor Ezekiel ni mtumishi wa namna gani?
Pastor Ezekiel ni mtumishi wa Mungu.
Ni ngumu sana kumwelezea au kumaliza kumwelezea, lakini nitajaribu kwa kifupi, kwa sababu mara nyingi tuko kwenye dunia yenye kasumba kwamba ukimsemea mtu ni kama unampamba. Ukimsemea mtu wanaita lugha kama chawa fulani, lakini mimi naongea uhalisia. Pastor Ezekiel ni mtumishi wa Mungu na ni mtumishi wa tofauti sana, si kidogo sana. Na mimi mwenyewe katika kumtumikia Mungu ni moja katika watumishi ambao najitahidi sana kwamba niweze angalau kupata kidogo katika vile vikubwa alivyo navyo. Namfananisha na mithili ya watumishi wa Mungu kama wakina TB Joshua na wengine waliowahi kupita ulimwenguni. Nini tofauti yake Pastor Ezekiel? Pastor Ezekiel ni mtumishi ambaye kile anachokihubiri ndicho anachokifanya. Niseme tu ni jambo gumu sana katika dunia ya leo kwamba kila neno lililoandikwa kwenye Biblia unalolihubiri unalifanya hivyo hivyo kama lilivyo. Ukisema upendo iwe hivyo, ukisema kuomba iwe hivyo, ukisema kutoa iwe hivyo, ukisema kukesha iwe, yani ni ngumu sana kwa dunia ya sasa kwa sababu mambo ni mengi sana. Lakini mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel, kuna wakati hivyo unavyomsikia na ukubwa wa jina lake, ukikaa karibu naye ukaishi naye, kuna saa unaweza ukachanganyikiwa ukajiuliza, hivi ndio huyu mtu maarufu na mtu mkubwa anayemsikia ndio nakaa naye? Kwa sababu Pastor Ezekiel anaweza akafanya kitu ambacho kwa jinsi watumishi wanavyoishi kwenye kizazi cha sasa, angemtuma mtu akafanye, angemwagiza labda mtu kafanye hivi kafanye hivi, lakini yeye anaweza akafanya kitu. Yeye anaweza akachukua maji ya kunawisha mikono kama mnakula, labda akakunawisha wewe. Anaweza, ambapo wewe ukifikiria kibinadamu, yeye unachukulia ni mtu mkubwa ambaye anapaswa kuhudumiwa, lakini zaidi sana yeye ni mtu ambaye anahudumia watu. Na ndio maana ukiangalia utoaji wa Pastor Ezekiel, maisha halisi ya wokovu ya Pastor Ezekiel, jinsi ambavyo huduma yake na utumishi wake unabadilisha maisha ya watu kutoka tabia mbaya mpaka kuwa kwenye tabia nzuri, kubadilisha makahaba, kubadilisha walevi, kubadilisha wavuta bangi, kubadilisha watu ambao hawatakiwi hata pengine waonekane kwenye milango ya kanisa. Lakini wakikutana na Pastor Ezekiel atatumia muda mwingi kuwaongelesha, na baada ya muda hao watu utasikia wameachana na tabia zile na sasa wana mrengo wa Mungu.
Umekuwa ni mratibu wa safari za Watanzania wanaovuka mipaka kuelekea pale Mombasa, Kilifi, kwenye huduma za kanisa la New Life Church la Pastor Ezekiel. Na mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao nilipata nafasi ya kwenda kuripoti miradi ambayo inasimamiwa na kanisa lile, tuliongozana.
Naam.
Ni shuhuda zipi ambazo zinabakia kuwa ni shuhuda ambazo unazikumbuka za Watanzania mamia kwa maelfu waliofika pale, ambazo ukizisikia au ulivyozisikia unasema hakika kuna Mungu kwenye huduma ya New Life inayosimamiwa na Pastor Ezekiel?
Naam. Moja kabisa nakumbuka ni ushuhuda mmoja kuhusu upande wa Tanzania. Ushuhuda mmoja wa mama ambaye anaishi nafikiri ni Moshi, Kilimanjaro, alipona kansa kwa kumfuatilia Pastor Ezekiel kwa YouTube na ibada za meza ya Bwana, na alipona kansa, na alikuwa na kansa ya koo. Kansa ya koo ambayo baadaye ilifika stage mbaya sana sababu haikugundulika mapema. Kwa hiyo hizo ni moja ya shuhuda ambazo kwa sababu yule mama nilikuwa naye karibu katika hiyo safari, kwa maana yale maandamano ya maombi ya kuombea taifa letu la Tanzania tunayafanya mara nyingi pale Mavueni. Kwa yule mama alipata kuwa karibu na mimi katika yale maandamano ya maombi, na nikamsikia mwandishi wa habari akimhoji kwa karibu sana, na nikaweza kupata ushuhuda huo. Ni moja kati ya ushuhuda ambazo zilinisisimua. Lakini pia shuhuda nyingine ambayo ilinisisimua ni bwana mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi ya madini na ametafuta madini miaka nenda miaka rudi, na akaishia maisha ya kawaida. Lakini alipofika kwa Pastor Ezekiel, maisha yake alifunguka mpaka anauza madini, panaitwa sijui Bangkok huko. Kwa hiyo sasa hivi ni bilionea. Sasa kutoka umaskinini, unajua watu wakisikia mtu ametajirika wanachukulia ni rahisi sana, lakini kutoka kwenye umasikini kabisa, sisi wengine ambao tumezaliwa kwenye yale maisha, yani yale ukisema umasikini ni kwamba unaujua na umasikini unakujua. Alafu mpaka hivi tunapozungumza mtu anaenda huko Ulaya akiuza madini ya Tanzanite na dhahabu kutoka kwenye umasikini, na mara baada ya kufika kwenye ile madhabahu ndipo maisha yake ya uchumi yalipofunguliwa. Hizo ni moja ya shuhuda ambazo binafsi Zilinisisimua pamoja na nyingine nyingi. Ungeniambia nje ya Tanzania ningekukumbusha mama mmoja kutoka Uganda ambaye aliugua kansa ikala utumbo ikala mwili mzima, alafu akapelekwa India kwa sababu familia hiyo ina pesa, na baadaye India wakasema arudishwe kwa sababu hawezi tena kupona, hakuna jinsi ya kudhibiti ile kansa wala kupiga mionzi. Na mtoto wake kwa sababu alikuwa anaamini katika kufuatilia Pastor Ezekiel kwenye YouTube, akaamua kuchukua hiyo ndege waliopeleka nayo India, wakampeleka nayo Mavueni kwa Pastor Ezekiel Mombasa, na alipelekwa na ambulance zikampokea za kule na nini, akawa chini ya uangalizi wa madaktari. Lakini siku ya kwanza ya meza ya Bwana, siku ya pili yule mama alianza kuongea, akaamka kwa kitanda aliyekuwa analishwa kwa mipira, akaanza kunywa uji. Siku ya tatu, siku ya nne, yule mama alitoka upande wa wagonjwa, kwa sababu kwa Pastor Ezekiel kuna upande wa wagonjwa wanakaa ambako wanakuwa chini ya uangalizi wa madaktari, na akahamia upande wa watu waliopona. Yule mama akiwa anatembea, akiwa anaongea na akiwa anakula, mtu ambaye India imesema hawezi tena kuishi.
Na kuna hili ambalo kwangu niliona la tofauti kidogo juu ya pale kanisani, watu tofauti tofauti, niliona Wakongo, Waganda, Watanzania walikuwa wakichukua udongo unaozunguka lile eneo la kanisa, kwa sababu sehemu kubwa ina paving, lakini kwa kuna sehemu ina udongo walikuwa wanachukua, na wanasema kwamba walikuwa wanachukua ule udongo kwa sababu wanaamini Pastor Ezekiel kakanyaga katika ule udongo. Kuna uhusiano gani kati ya yeye kukanyaga udongo na wao kuchukua udongo?
Naam, kwanza kabisa Pastor Ezekiel hajawahi mwambia mtu achukue udongo, lakini watu kwa imani yao, kwa jinsi wanavyomwamini Mungu anayemtumia, wanaamini kwamba pengine mahali popote pale ambapo Pastor Ezekiel atakuwa amekanyaga, basi miujiza iko hapo. Na kinachothibitisha ni yale wanayoyasema wao, kwa sababu kama mtu alichukua udongo amepeleka shambani na shamba alikuwa kilima hawezi kupata mazao, na sasa shamba hilo hilo linatoa maelfu ya magunia. Sasa huyo mtu hata ukisema unabishana naye unabishania naye nini? Haya, kama mtu alichukua udongo akaenda akamwaga mahali anakofanyia ujenzi, na ujenzi ulikuwa umekwama, milango ya uchumi imefunga na ikafunguka, akajenga kwa haraka na kwa wepesi, huyo mtu hata ukisema unashindana naye au unamwambia hicho kitu ni cha uongo, huyo mtu utashindana naye nini? Kwa sababu yeye ndiye aliyefanya na yeye ndiye aliyepata ule muujiza aliyokuwa anauomba kupitia udongo ambao alienda kuuchukua mahali ambako Pastor Ezekiel alikanyaga. Kwa hiyo tunafahamu pia katika Biblia, unajua ni vizuri sana, japo watu wengi siku hizi wanatamani Biblia wahubiri maandiko fulani, na wengine wakihubiri maandiko fulani ni ya uongo, ni utapeli na kadhalika, wanavyotafsiri watu. Na kwa sababu wengine wanakuta wana ushawishi mkubwa katika mitandao ya kijamii, basi watu wengi wanaweza kuamini kwamba kila kitu ni uongo, ni uongo, ni uongo. Lakini ukiingia katika Biblia, maandiko yanasema yule Naaman aliyekuwa na ukoma, baada ya kupona ukoma wake alimuomba Nabii Elisha kwamba naomba nichukue sehemu ya udongo wa Israeli niende nao kule kwetu Sham, alafu nitakapokuwa hata mfalme anaingia kwa nyumba za miungu kuabudu, mimi nitapiga magoti kwenye huo udongo nikimwabudu Mungu wa Israeli. Kwa hiyo Naaman alipewa huo udongo na Nabii Elisha na akaruhusiwa kuuchukua. Ndivyo ambavyo imekuwa. Naam.
Tukiwa tunaenda mwishoni, swali langu la mwisho kwako, nikianza na hili. Kenya amemaliza kuwaombea ndo aje Tanzania. Ni yapi ambayo umeyaona kwenye mitandao ya kijamii kama comment ambazo ungetaka kuzipa majibu ya jumla juu ya watu wanavyozungumza, kwa sababu matangazo yake yameshaanza kupita kwenye mitandao ya kijamii, watu wanaweka comment kama Global TV tuna tangazo lake. Comment zimekuwa nyingi sana za kuonyesha kwa nini asiwaombee huko Kenya. Kenya ndo hataki baraka hadi aje Tanzania. Kwa nini asimalizane na Kenya kwanza kabla ya kuvuka boda?
Asante. Kwanza ni vizuri kabisa tuweke jambo hili sawa, kwamba ukienda kwenye mitandao ya kijamii ukaingia kwenye New Life TV Kenya, utaona mambo yote ya Pastor Ezekiel. Pastor Ezekiel pia achati na watu kwenye YouTube au Facebook, sijui kwenye WhatsApp kwamba sijui mimi ni Pastor Ezekiel tuma sadaka. Kuna matapeli wengi wanatumia jina lako namna hiyo. Nataka kuweka hivi sawa. Pastor Ezekiel ametoa unabii mwingi sana juu ya Kenya kabla ya uchaguzi wa Kenya kufanyika, baada ya uchaguzi wa Kenya kufanyika. Hakuna unabii hata mmoja aliyoutoa Pastor Ezekiel kuhusu Kenya ambao haukutimia. Ukiwauliza Wakenya wenyewe watakuambia wazi kwamba hakuna unabii hata mmoja ambao Pastor Ezekiel aliutoa Kenya Na huo unabii haukutimia. Hata wakati anatoa unabii mpaka watu wanacheka, wanasema huo unabii ni wa uongo, kama ambavyo wengi hupenda kusema vitu vya Mungu ni vya uongo. Na kuhusu kuiombea Kenya, tunafahamu Kenya imepita nyakati ngumu sana, nyakati ngumu kisiasa, kwa maana ya maandamano mbalimbali ikiwemo vijana wa Gen Z. Pastor Ezekiel aliingia Prayer Garden akatangaza mfungo na maombi ya kumaliza yale maandamano yaliyokuwa yanaleta ghasia na kufanya Kenya isikalike, na akatoa ushauri kwa vijana wa Gen Z, na akatoa ushauri kwa serikali ya Kenya na unabii mbalimbali alizotoa, na walifuata huo ushauri na hayo maandamano yalitulia. Kwa hiyo mtu akifikiri au akisema pengine kwamba amemaliza kuombea Kenya ndipo aje Tanzania, hakuna mtumishi wa Mungu wa Kenya. Hata nimeona mkiandika pastor kutoka Kenya. Hata mimi ni Mtanzania, lakini hakuna mtumishi wa Mungu wa nchi fulani. Kuna mtumishi wa Mungu ni kwa ajili ya watu wote ulimwengu mzima. Ndio maana madhabahu ya Pastor Ezekiel imewaponya watu kila kona ya dunia bila kujali nchi wanakotoka wala kanda wanazotoka. Kwa mtumishi wa Mungu kama Pastor Ezekiel ambaye Mungu amempa huduma kubwa namna hiyo, akipewa agizo aende Tanzania, aende Kongo au aende kama hivi sasa mwezi wa tatu pia kuelekea mwishoni atakuwa huko Europe tena na mataifa mbalimbali ambayo ataenda. Anapopewa hilo agizo anaenda bila kujali nchi yake pengine iko sawa au haiko sawa, kwa sababu haya mataifa yote yako mikononi mwa Mungu na yeye ni mtumishi ambaye yuko mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo yeye anachofanya ni kwenda kufanya kile ambacho Mungu anamtuma akafanye kwenye taifa lolote bila kujali ni taifa lililozaliwa au si taifa lililozaliwa. Ukiangalia leo Pastor Ezekiel ni mmoja katika wahubiri maarufu sana na wanaofuatiliwa na kupendwa sana nchini Tanzania. Nafikiri mliona hata kipindi kile ambacho Tanzania ilipata janga la kuporomokewa na mlima Hanang, mlima ambao uliua vijiji kadhaa ikisomba na nini. Serikali ilifanya jitihada kubwa na kutafuta eneo ambalo litajengwa kwa ajili ya hawa wahanga. Mnafahamu kwamba Pastor Ezekiel alistopisha mkutano ambao angeufanya Dar es Salaam, akaja kuvuka boda kulia na Watanzania kwenda kujenga zile nyumba za Hanang na kutoa msaada wa fedha ambazo zilinunua vifaa vya ujenzi, nikiwa nimevisimamia mwenyewe vifaa hivyo, na mpaka leo hata mkuu wa wilaya aliniambia bado kama mbao bado zipo tu zinajengewa, hata vitu vingine, japo nyumba zile zilishakamilika na mbao zile zilijenga nyumba zote na zikabaki na vifaa vingine. Alitoa msaada wa zaidi ya shilingi milioni 158 za Kitanzania ili nini? Kuwasaidia waathirika wahanga wa Hanang kuweza kujengewa zile nyumba ambayo kwa sehemu kubwa serikali ilijitahidi sana kusimamia jambo hilo mpaka kulikamilisha. Sasa hivi tunavyozungumza, tunajiandaa kwa ajili ya kujenga zahanati kule Hanang, kuwajengea waathirika wao. Serikali imewajengea shule ambayo sisi tulitamani mwanzo tujenge kwa mujibu wa kile ambacho Pastor Ezekiel alisema, lakini kwa sababu alishajenga shule, mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel anasema atawajengea zahanati kuanzia mwanzo mpaka kuwakabidhi. Sasa Ngarenaro Arusha tunakumbuka Pastor Ezekiel aliezeka madarasa zaidi ya 9 yaliyokuwa yanavuja, watoto hawawezi kusoma kipindi cha mitihani au kipindi chochote kile ambacho mvua zinanyesha, hata kama ni mitihani inabidi iahirishwe kwa huo muda kwa sababu ya madarasa kuvuja. Aliwasaidia. Sio Mtanzania lakini anakuja kujenga shule za Tanzania. Sio Mtanzania lakini ni mtumishi anatumia kile Mungu alichompa kujengea Watanzania waliofiwa, walioathirika na yale maafa, kuwajengea nyumba za kuishi, kuwajengea zahanati. Sio mtu wa serikali useme kwamba ni pesa anayopewa na serikali. Mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel hakuna pesa anazopewa na serikali zaidi ya ile neema Mungu aliyompa inayofungua watu. Watu wenyewe wanajitolea kwa Mungu kwenye ile madhabahu kutokana na mafanikio anayoyapata wakati wa utoaji. Kule Mwanza tunafahamu Pastor Ezekiel aliweza kusapoti mambo ya michezo, akatoa shilingi milioni 10 kwa timu ya Pamba ambayo kwa sasa inacheza ligi ya NBC. Kule Dar es Salaam tunafahamu Pastor Ezekiel namna ambavyo alisaidia ule uwanja wa Biafra ambao ulikuwa umekufa na kuwa magofu, ambao ulitoa vipaji mbalimbali kama za kina Simoni Musuva na wengine, lakini uwanja ule ulikufa, hakukuwa na viwanja tena vya michezo. Pastor Ezekiel amefufua uwanja wa Biafra Dar es Salaam kwa mamilioni ya fedha. Sasa mtu mwingine anapo comment tu kwa sababu ameona tangazo la Pastor Ezekiel au pengine kwa sababu ana habari zisizo za ukweli, habari za uongo dhidi ya mtu huyo, bila kuchuja kujua ukweli ni upi, mtu anaweza akakomenti lolote akasema lolote, lakini ni vizuri mtu ukafuatilia. Biblia inasema mtawatambua kwa matendo yao au kwa matunda Yao. Ni vizuri kuangalia matunda ya mtu.
Watu wanafikaje Kilimanjaro kwenye mkutano, na kama kuna mawasiliano ni wakati wa wao kujua namna ya kuyapata?
Naam, Kilimanjaro, mkutano huu unafanyika Kilimanjaro, mkoa wa Kilimanjaro kwa maana ya mkoa, lakini inafanyika kwenye wilaya ya Hai ambayo mahali mkutano unakofanyika ni katikati ya Bomang'ombe na Kia. Katikati ya Bomang'ombe na Kia, barabara ya Arusha to Moshi au Moshi to Arusha, hapo pembeni kituo kinaitwa Mijohorloni. Ukifika tu pale, afikiri kuanzia sasa kuna maandalizi yanafanyika pale. Watu wakifika wataweza kuona kwamba maandalizi yameshaanza kwenye eneo hilo la mkutano na kujua bila shaka. Na mkutano unaanza tarehe 14 mpaka 16 kila siku kuanzia asubuhi saa 2 na kuendelea mpaka majira pengine ya saa 9 saa 10 huko mkutano utakuwa unatamatika. Naam.
Haya, mimi niwatakie kila laheri, lakini mikoa tofauti tofauti wameshaanza kupata habari hii. Mabango, zile billboard kubwa zina picha Pastor Ezekiel na matangazo yanaonyesha mkutano huo, na branding mbalimbali zinafanyika. Miongoni mwa vitu ambavyo huwa napongeza kwenye huduma za Pastor Ezekiel ni upande wa kutangaza, yaani kila mtu atapata hii habari, alafu iwe kazi kwake kuamua mtu kwenda ama kutokwenda. Na kile ambacho kimeelezwa na Pastor na mtumishi wa Mungu Nabii Utukufu kwa Bwana, wakati mwingine tutafafanua. Watu wanahisi kwamba labda ni sadaka tu ndo zinazofanya haya yote yanaendelea, lakini kuna uwekezaji ambao Pastor Ezekiel kaufanya kule Kenya mkubwa sana, ambapo sehemu ya fedha kwenye uwekezaji huo zinatumika katika kuleta habari njema kama hizi, kufanya mikutano na kadhalika. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas, na hii ilikuwa ni The Big Interview na Nabii Utukufu. Kwa heri.
Pastor Ezekiel anaingia Tanzania. Ni siku tatu za ishara, miujiza, maajabu na uponyaji tele na kuliombea taifa la Tanzania. Huduma ya New Life Prayer Center and Church Mombasa nchini Kenya na Rais wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania Daktari Joshua Mwatiara wanamleta Tanzania mtu wa Mungu Pastor Ezekiel katika mkutano wa siku tatu pekee mkoa wa Kilimanjaro. Eneo ni katikati ya Bomang'ombe na Kia, kituo cha Mijohoroni, kuanzia tarehe 14 hadi tarehe 16 mwezi wa 3 2025, kila siku kuanzia saa 2 asubuhi na kuendelea. Wamepona na kufunguliwa wengi, hauna sababu ya kuteseka tena.
Madhabahu ya kifamilia iliyotesa babake babu babako imekufikia, ivunjwe na nguvu zote.
Kwa maelekezo piga simu namba 0774781537. Watu wote mnakaribishwa.